Mtazamaji wa Maximum TV, nadhani siku hii leo ni siku maalum kwa ajili ya Mama Happy. Tumekuja kuchukua magunia ya mkaa kama manne hivi hapa, ili mradi tu wakaanza kufanya biashara. Hatua ya kwanza ambayo tunaifanya sisi ni kuhusiana na kuweza kuwatafutia mkaa, na tumechukua mkaa magunia haya hapa manne, ili mradi tu lifanyike jambo moja rahisi. Jambo la kwanza, kuweza kuwaekea mtaji wakina Happy pale nje, wakati huu akiendelea kumhudumia mama yake, ili lipatikane jambo ambalo watakuwa wanalifanya laingizia shilingi 100 200. Kwa hiyo gunia la pili ndo linawekwa pale kwenye gari, lakini pia gunia la tatu lipo na la nne. Haya manne yote atakuwa anauza Happy pale wakati akiendelea kumhudumia mama yake, na tuliamua kufanya hivyo kwa sababu tumeona hana support, hana msaada, hana mtu ambaye anaweza akamsaidia chochote isipokuwa majirani tu ambao ndo mara nyingi wanakuwa wanatumia kwenye kuombaomba sana. Kwa hiyo tukaona sio mbaya sasa tuweze kufanya jambo moja la msingi, kuweza kuwatafutia japo mtaji. Tuliona magunia ya mkaa yanakuwa ni mazuri manne ambaye anaweza akawatosheleza kuweza kufanya hiyo biashara, na ni mkaa mzuri kabisa. Kwa hiyo tumechukua hivi kwa lengo moja kubwa, Happy awe anafanya biashara, waendelee kupata shilingi 100 200 wakati huo akiendelea kumhudumia mama yake. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho tuliona tukifanya hivyo, na kwa sababu hakuna msaada mwingineo, basi naona hii itakuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu atakuwa anafanya biashara pale, lakini pia akiwa anaendelea kumhudumia mama yake kwenye kila kitu. Kwa hiyo atakuwa yuko maeneo ya nyumbani. Lakini pia tumeleta na ubuyu bwana tuliopewa, tumepewa ubuyu pamoja na shilingi 5,000 tunayo hapa. 5,000 tumepewa kwa ajili ya kununulia wanaita mifuko ile ya kufungia, si ndio? Kwa hiyo atakuwa anauza ubuyu wake pale, atakuwa anauza mkaa pale, lakini pia akiendelea kumlea mama yake au kumhudumia mama yake pamoja na mtoto. Hivyo ndivyo ambavyo mazingira yapo. Kwa hiyo basi tumeshachukua. Kwa hiyo sasa hivi safari inaanza, ni kuondoka kwenda huko. Jamaa njoo. Unadai shilingi ngapi?
140,000.
Haya, tunathibitisha sasa hapa tuone kwamba kweli ni 140,000. 35 35 eh?
Eh.
Haya, sawa. 1 2 3 4 5 6 8 9 10. 1 2 3 4. Sawa bwana, ndugu yangu Mkinga, mambo yako fresh, si ndio? Bwana, tunashukuru sana bwana. Mtazamaji, kama ambavyo nimekuambia ni kwamba sasa hivi tulikuja kuchukua mkaa wa Happy. Lengo letu sisi ni moja tu, kwa sababu hakuna msaada yeye kutoka hapo akaenda kujifunza chochote. Kwa hiyo tumeamua tumletee kibiashara kidogo cha mkaa pamoja na ubuyu ambao watu tuchangia, ili mradi awe anafanya. Akiwa anafanya hivyo, basi masuala mengine yatakuwa yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo sasa hivi safari ni kwenda moja kwa moja nyumbani kwao. Tukishaenda nyumbani kwao tunakabidhi, tunaweka kila kitu sawa, masuala yote yataendelea pale. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV. Mimi ni Zahir Hussein. Mtazamaji wa Maximum TV, tayari sasa tumeshafika ambapo tulikuwa tunaleta mkaa Mama Happy ama wakina Happy kwa lengo moja tu kubwa, ni kwamba tuweze kuwakabidhi waanze kufanya biashara. Lakini pia mkononi kwa Fabi naona kuna ubuyu hapo. Huo ni ubuyu ambaye kuna mtu ametutumia kwa ajili ya kuweza kumpa yule Happy aweze kujifanyia biashara pamoja na mkaa huu. Kwa hiyo kwa sasa hivi kinachofanyika ni kuhakikisha sasa tunafanyaje, tunawakabidhi hivi vitu, tushawakabidhi kama ambavyo watu mlisema tufanye hivyo. Kwa hiyo tumechukua magunia manne kama ambavyo tuliwaambia, na kwa kina Happy sio mbali sana kutoka hapa, lakini kitu kimoja tu kikubwa ambacho kipo ni kwamba tumeshakamilisha kile ambacho tulikuwa tumeagizwa na mambo yote yanaendelea kama kawaida. Huku ni nyumbani kwa kina Happy, lakini kuna njia tofauti tofauti hapa. Ukitazama kuna mlima, lakini mlima huku una wafadhali kuliko ule wa mwanzo. Kwa hiyo tutakuonyesha mwanzo mpaka mwisho uweze kuona nini kinachoendelea juu ya hii familia. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV. Mimi naitwa Zahir Hussein. Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment. Kama kawaida, jukumu letu sisi ni kama ambavyo tunafanya kila siku, kuwaleta watu wenye mazingira magumu ili mradi waweze kupata msaada. Sasa kwa leo hii nimekuja kwa kina Happy as usual. Unaniona niko na mdogo wake Happy huyu, katoto cha kiume aka hapa. Kwa sababu kuna jua kali, ngoja tusogee kwenye kimvuli, lakini yote kwa yote ni kuweza kukujuza kwamba nini kinaendelea. Kama kawaida tulishakuonyesha video mwanzoni kwamba tumetoka kuchukua mkaa magunia manne ambayo yanaletwa na mawili yameshafikishwa hapa, mengine mawili yameenda kubebwa kule chini, lakini kwa lengo moja tu la kuweza kumpa nafasi Happy aweze kuwa hapa nyumbani na kuweza kufanya kile ambacho yaweza kuwa kitawaingizia shilingi 100, 200, hivyo maisha yaendelee, kwa sababu Hali yao ni ngumu sana na kama kawaida wanapata shida sana kwenye swala la kula na huduma zote kwa ujumla. Kwa hiyo tulileta chakula, lakini baada ya hapo tukawapa pesa kidogo, na leo hii tumewaletea mkaa, na nadhani itakuwa ndo safari nzuri ya wao kuanza kupata hela ndogo ndogo wakati wakiendelea kumhudumia mama yake. Nadhani hiyo itampa urahisi wa kutokushindwa kusolve baadhi ya vitu vidogo vidogo kama mfano mboga, lakini pia masuala ya vitu vidogo vya mtoto kama Pampers 500 500 inakuwa rahisi. Mdogo Happy huku nyuma yuko Happy bwana, anaosha vyombo. Fabi njoo muonyeshe. Happy mtoto kakuona analia. Anamlilia mamake. Happy vipi?
Safi, shikamoo.
Marhaba mzima.
Mzima.
Leo Janja kaamua kusaidia kuosha vyombo.
Kanisaidia maana tuna kazi ya kufua, kuchota maji.
Kwa nini kufanya saa zote?
Nimefanya sasa ndio hapa shughuli moja tu ilibaki na kumuogesha mama.
Kwa maana yake hapa maana yake kazi iliyobakia ni kazi gani kazi gani?
Nimebaki tu kazi ya kuosha vyombo tu. Kuchota maji tayari ya kunywa, kufulia. Nimeshafua, nishamuogesha mama. Nishaweka chai washakunywa tayari. Nimeambia kazi tu kuosha vyombo.
Na vyombo mpaka vimekaa vimekuwa vingi hivyo nani Happy. Unakuwa unaviacha siku nzima.
Hamna hivi vya jana mchana.
Mdogo wako huyu hapa bwana, kanazidi kupata afya. Kaangalia mashavu yake. Kana mashavu hatari. Kanakuwa vizuri maskini. Nyamaza. Ehe, kwa hiyo dada yako ameshakuja?
Hapana, dada kasema yeye sasa hivi ipo Kinyerezi.
Kinyerezi anafanyaje?
Ndio walipohamia. Jana tulimpigia. Kasema sasa hivi ipo Kinyerezi kwa muda kama saa 2 hivi kwanza kalala.
Kwanza kalala. Katulie kwa na bibi wake. Na kipindi chote ambacho mnakuaga mnaongea na yule na dada yako pamoja na mume wake, mara nyingi mnakuaga, yani ukiwa unaongea na dada yako na mume wake anakuaga yuko hapo po karibu.
Anaweza kaa karibu, anaweza sasa sijajua huko wenyewe.
Haya bwana jamani, tazama vyombo vya Happy. Happy njoo huku hapa juu. Tazama vyombo vya Happy hapo, ana nani anaweka mambo sawa. Kwa hiyo oya, umechoka nini? Hatari. Sema ndo afya. Umeona? Kwa hiyo kwa sasa hivi kinachofanyika Happy, tunakukabidhi magunia ya mkaa. Umeona? Oya, lisukumeni hilo lekeni hapo. Umeona? Mkaa wako huu hapo magunia matatu. Tumekuletea bado moja la nne linaenda kumaliziwa. Kwa hiyo nadhani hapa kabiashara katakuwa pambe.
Asante.
Manake hii tuliona tukuletee wewe, huo unapata vihela vidogo vidogo hapa nyumbani wakati huo unamhudumia mama yako, si ndio?
Ndio.
Na tuliona kabisa kwamba hapa huu mkaa unamfaa kabisa Happy kuwa anauza wakati huu hapo anaendelea kumhudumia mamake nyumbani. Sababu tuliona hakuna nafasi hawezi kutoka hapa uende ukajifunze ujuzi wowote kutokana na kwamba una mtoto hapa lakini pia una mama yako. Vipi, una enjoy lakini kuona mzigo umeingia?
Na enjoy.
Kweli? Haya, washukuru wote ambao wametuchangia sasa mkaa, lakini pia kuna ubuyu tumekuletea.
Asanteni, mimi nawashukuru wote mliotusaidia. Mungu awabariki, awazidishie hivyo hivyo.
Eti, Amina. Lakini sasa Happy, na wewe utakula mtaji?
Hapana.
Kwa biashara itakuwa nzuri tu.
Ndio.
Na sasa hapa maana yake ukiweka nje watu wakija usiku wanaweza wakachukua.
Hapana, wachukue.
Kweli? Kwa sababu gani?
Hata hivi hamna wezi.
Hakuna wezi. Kwa maana yake mambo yatakuwa yako vizuri. Na unajua jinsi ya kuuza.
Ndio.
Kweli?
Ndio najua.
Kwa maana yake hapa utaanza kufanya biashara lini?
Leo?
Unanikubali mimi najua kulea, cheki mtoto kashalala. Kashindwa kulala kwa watu wote, kwangu kalala.
Tunambembeleza.
Haya bwana, sisi tumeshakuletea ubuyu. Uko wapi Fabi? Upo ndani, umeshauona?
Sijaangalia bado.
Kachukua leta tuwaonyeshe watu ili waone kabisa kwamba kuna ubuyu. Mtazamaji, lengo letu sisi ni kuhakikisha tunaweka mazingira sawa tu ya Happy pamoja na mama yake na wadogo zake wote. Umesikia maneno kuhusiana na dada kwamba dada amesema haji na kwanza amehamia Kinyerezi kwa mpenzi wake yule wa siku zote. Kwa hiyo kinachofanyika sasa ni kwamba hakuna namna, hakuna chochote ambacho kitawezekana. Kwa hiyo tumeleta mkaa magunia 4, tumeleta na ubuyu, si ndio? Huu ubuyu Happy, umepewa ubuyu huo kwa jukumu moja tu. Wewe njoo mchukue mtoto akalale. Umeona? Umepewa ubuyu huu kwa ajili ya jambo moja. Futa mikono sasa hiyo kwanza. Umeona? Umepewa Happy, kaa huko. Umepewa huo ubuyu ili uweke kwenye deli. Deli unalo?
Hapana.
Hauna. Yanauzaga shilingi ngapi Fabi? Tulinunua 5000? 5000. Kwa hiyo tutakununulia. Sasa mpeleke mtoto akalale.
Unaona? Kwa hiyo mtazamaji, kwa sababu tukaona kama mambo sawa, lakini yote kwa yote nadhani hakuna kilichoharibika. Kwa sasa hivi tuna magunia matatu ya manne ya mkaa kama nilivyokuambia, lakini pia kuna ubuyu hapo. Fungua uhakikishe sije kaa sio ubuyu huo bwana. Kuna dada mmoja aliguswa akaniambia, bwana Zahiri, mimi ninachotaka kufanya kitu kimoja ni kwamba nataka nimpe Happy. Ubuyu huo hapa. Happy, usile, fanya biashara. Yaani kula ni kama kuonja. Kwa hiyo umeona? Kocha kufanya salama hali. Kocha kufanya huo hapa, yule mtu ambaye ametoa, sawa? Ametoa kwa ajili ya nini? Wewe uweze kufunga kwenye vile vikaratasi. Unafahamu pia kufunga?
Ndio, najua.
Alafu kanipa na 5,000. 5,000 unayo Fabi? Naiomba. Oh, boom tamu. Naomba. Hauna 5,000? Kanipa 5,000. Leta 10,000. Umeonjwa? Dada ubuyu, asante sana. Si ubuyu mnunulia hapo. Mtamu sana. Hii hapa. Vile vimfuko vya kufungia 5,000, alafu 5,000 yangu mimi nimekupa kwa ajili ya dideli ile. Ukishafunga unaweka pale. Unafahamu kufunga?
Ndio, najua.
Umeshawahi?
Mm.
Unafunga kutumia nini?
Vifuko. Unaweka kwenye fuko afu unanunua mshumaa wako unaanza kuchoma, unaanza kufunga.
Kwa mambo atakuwa rahisi.
Mm.
Kesho nikija ndakuta ushafunga biashara.
Eh.
Hiyo na hiyo tumeshakupa. Kwa hiyo manake kuna mkaa gunia 4. Manake hapo utajua unapimaje mkaa wenyewe mzito mzuri, ili mradi ufanye biashara. Na gunia moja tununua shilingi 35,000. Kwa hakikisha ukipata hela kwenye gunia moja zidi 35,000 ili upate faida, si ndio? Kwa maana yake kama gunia 35 35 35 na 35 ya mwisho inakuwa 140,000. Kwa hiyo wewe ujitahidi upate hata kuanzia 200,000 hivi na kitu faida, wakati huo kingine mmekula, si ndio? Kwa ajili hapa nyumbani. Na siku zile nikuachia shilingi ngapi?
30,000.
Alafu na mdakula, si ndio?
Mm.
Sawa, leo hii mimi nakuachia shilingi 100,000, sawa?
Sawa.
Hiyo wakati unafanya biashara, hii biashara ni ya kwako, sawa?
Sawa.
Wewe kwa sababu ni mtoto ambaye unajitoa sana kwenye familia yenu na unajitahidi kumhudumia mama yako, tumeona kwa sababu hauwezi kwenda shuleni na hakuna ambacho unakifanya sasa hivi, tukaona bora tukupe mtaji wa magunia mkaa 4. Tukakupa na ubuyu, tunakupa na 100,000 pia. Sawa? Ukiwa kwa hapa nyumbani. Kwa hiyo wewe kwa sababu najua kwenye hizo zote ambazo tunakupatia wewe utamhudumia mama yako na ndugu zako mtakula, basi jitahidi kutunza pesa, sawa?
Sawa.
Kuwa mchumi, sawa?
Sawa.
Usitoetoe ovyo, sawa? Unatuahidi?
Ndio.
Tukija wiki moja hapa tusikute mkaa umeisha kama mama Zabibu, tunataka tukute vitu vyote viko sawa, si ndio? Geuka nyuma, gunia moja la mwisho hilo laingia.
Asma mkwe msije mkakandamiza ugali bado mtamu
Unaona? Ugali bado mtamu.
sana.
Bro, chok, pole bana. Eti choki. So poa, sema katika siku ambazo umetengeneza nguvu ni leo. Amini hivyo. Eh? Ah. Mbona mimi naona uko gado? Haya, so poa. Magunia mazito haya.
Maji.
Kampe maji. Lake. Kwa hiyo, Happy, nakukabidhi na hiyo hela ambayo nimekuambia. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 10,000 umechukua hapa. Hiyo sasa hiyo naiomba hiyo. Laki. Sawa. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Shingapi?
Maji.
Haya, shikilia. Kwa hiyo chakula tulikupa cha kutosha, si ndio?
Ndio.
Na kwanza tulianza kumhudumia mamako akiwa anaumwa na huduma zote mpaka tukajua tatizo lake nini, tukaendelea kumhudumia. Cha pili tukanunua kitanda na godoro lake na vitu vyote vinavyohitajika ndani. Cha tatu tukaleta vyakula zaidi ya mara tatu, hiyo mara ya nne tumeileta. Lakini pia cha nne tumeleta na nini ya mkaa, lakini pia hii hapa na nimekupa na hela, na ndo kawaida huwaga nakupa hela, si ndio? Kwa hiyo jinsi ambavyo tunatoa, naona naomba ujitume sana, sawa? Uhakikishe kile ambacho sisi tunakipambania kwenda kuomba kwa ndugu zetu kinafanya kazi, sawa? Kwa hiyo jitahidi sana sana sana, na sisi tunakuombea kwa Mungu sababu tunakuamini. Tumekuletea magunia 4 Happy, tumekuletea ubuyu, tumekupa hela kufungia ubuyu wako, tumekupa hela ya deli, tumekupa na 100,000 ya juu. Si ndio?
Kopa lu. Mm.
Kwa Kwa hiyo ndani ya 100,000 hiyo sasa, ndani ya 100,000 hiyo utakuwa ukiona siku labda biashara yako ijachangamka sana, mtaji wa mkaa unaweza ukaacha, lakini ukawa unachukua 2000 2000 mnatumia matumizi mboga, sawa?
Sawa.
Ibanie sana mpaka pale ambapo unaona mkaa wako umeisha, kwa sababu vyakula vyote si vipo, kila kitu sikipo, si ndio? Si kila kitu kipo?
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo nadhani mambo yote yako sawa. Mtazamaji, sisi tutaenda kuzungumza kidogo na Mama Happy. Tumpe tu taarifa tulichokileta, afu yeye kwa nafasi yake atatuambia nini kinachoendelea. Tazama kule nyuma Fabi jamaa anavyoogeshwa. Hatari. Jamaa hapo katoka kubeba mkaa sasa kakaa push hapo, anamwagiwa ili joto litoke mwilini hapo. Hatari. Hizi ni tekniki za kibongo. Oya, hiyo style umetolea wapi ya kuoga hiyo? Nimeikubali. Odi odi Maipi. Asante. Naona umelala mwanao. Ah. Leo ndani pasafi. Hatari, yeye alijua tunakuja ni. Nilijua utakuwa upo Mama Happy. Kumbe upo. Mambo nasemaje?
Salama tu za uzima baba.
Salama kwema?
Kwema za kazi.
Salama kabisa.
Poleni.
Asante, naona mwanao amelala ametulia.
Katulia mzwanda wangu we.
Sawa. Mama Happy, tumekuja leo hii kwa ajili ya jambo moja tu. Happy unaweza aha. Tumekuja leo hii kwa ajili ya jambo moja. Tumeleta magunia manne ya mkaa hapo hapo nje kwa ajili ya Happy.
Magunia manne ya mkaa. Mbarikiwe baba zanguni, Mungu awabariki. Na waliotoa wote Mungu awabariki, awazidishie.
Mama Happy, mbona kama mpaka wanja wewe?
Sijapaka hata wanja mimi.
Hajapaka wanja? Ah, nyusi zako kama za mtoto wako yule wa kike.
Mungu awabariki kwa azidishie jamani.
Amina, amina.
Nashukuru kwa kweli.
Sawa.
Namuomba tu pia awe na msimamo. Biashara hiyo awe na msimamo naye.
Sawa. Kitu cha kwanza hicho cha mkaa. Kitu cha pili tumemletea ubuyu mwingi ambao atakuwa anafanya biashara hapa, na tumempa hela ya deli lile la kufungia na yale makaratasi yake ili mradi aweze kufanya biashara. Hilo nako pia nataka tusikie neno zuri kutoka kwako.
Nashukuru hata hivyo waliotoa hao wote. Nashukuru. Chote cha msisitiza awe na msimamo.
Kweli kabisa.
Awe na msimamo kabisa yani. Hiyo ndio itakayotupa kula. Kuna kukwama maana mnahangaika kila sehemu mbalimbali. Uwezo ukaniangalia mimi, kuna wengine nao kama mimi vile vile. Nashukuru kwa kweli yani hilo jambo.
Asante sana. Lakini kitu cha tatu na cha mwisho tumempa na 100,000.
Mungu awabariki baba zanguni. Awabariki na waliotoa wote, nashukuru baba zangu yani.
Amina.
Nashukuru na nyinyi kwa kweli baba zanguni. Mungu azidishie, awape nguvu.
Sawa, tunashukuru sana. Lakini pia si nafurahi kuona kwamba kila kilichokuwa kimetuleta hapa na kilichokuwa kinatupa msukumo wa kupambana nacho kila siku tunakiweza na mambo yanakuwa yako sawa. Kwa hiyo basi we mama pamoja na mwanao endeleeni kusimamia kwenye kutafuta kutengeneza pesa kupitia kile ambacho tumekiacha, si ndio? Ili mradi tu sawa kiweze kuwasaidia nyote wawili, si ndio? Kiweze kuwasaidia nyote wawili, kwa maana Happy akifanya biashara vizuri maana yake mambo yote yatakuwa yako vizuri, si ndio? Ehe, maana yake sasa Happy yeye akazane sana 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 kufanya kazi kwa juhudi ili mradi mambo yote yaende vile ambavyo inahitajika. Na tunamwamini Happy, ndio maana tumetaka, si ndio? Ili mradi tu tumetaka yani tumkabidhi yeye na mambo yote yakae sawa, si ndio? Kwa hiyo hicho ndicho ambacho tumekiona. Lakini pia kwa upande wako tulijitahidi kukuhudumia, tumepambana kwa hali na mali kupeleka kila sehemu, umeifanyiwa matibabu, umejulikana tatizo, tunaendelea nalo, unaendelea vizuri. Tujitahidi kununua kitanda, godoro, tujitahidi kuleta vyakula mara nyingi tuwezavyo. Leo hii tumeleta magunia ya mkaa, kuna ubuyu na pesa pia tunaacha. Kwa hiyo tunafurahi kuona kwamba tupo pamoja na hakuna kelele aina yoyote.
Mungu awabariki baba zangu, namna kelele.
Amina.
Nashukuru kwa kweli, Mungu awazidishie ndugu zangu.
Amina.
Baba.
Haya, sawa, sisi tukutakie kila la kheri, siku njema. Tunategemea kuona mabadiliko katika maisha yenu, tunategemea kuona Happy anafanya kazi kwa juhudi. Mwambie atunze pesa, mwambie awe mbahili, mwambie ajibanie. Nimetoa 100,000 kwa lengo la wakati anaendelea na biashara ile, anakuwa anachukua kidogo kidogo, mnatumia kwa ajili ya mboga, mmekosa sijui kitu gani, vyakula si vipo tumeleta. Kwa hiyo inakuwa ni hivyo taratibu, si ndio?
Ida baba yeye.
Haya, neno lako moja kwa ajili ya watu wote ambao wameanza kuchangia toka zamani mpaka leo hii.
Kwa kweli nawashukuru watu wote, Watanzania wenzangu, wananchi wenzangu. Nawashukuru, Mungu awabariki, awazidishie baraka.
Tena usisahau tunachangiwa na watu dunia nzima, sio Tanzania.
Dunia nzima nashukuru kwa kweli. Nashukuru dunia nzima, nawashukuru ni wote.
Asante sana.
Mungu awabariki, awazidishie.
Amina.
Sawa, mimi nikutakia kila la kheri. Jamani, mtazamaji wa Maximum TV, Mama Happy huyu hapa ametoka kuoga, ndio maana unaona amenona nona, amependeza, na hizo ni juhudi zote za Happy. Happy kahakikisha kafanya usafi ndani, kahakikisha watu wote hawa wote wamekula, kahakikisha kila ambacho kinamsii kufanya ili mradi mazingira yakae sawa, anafanya kwa lengo moja tu kwamba yeye ndo kama mama sasa hivi, mama yake hajiwezi kwa chochote, ndo anapambana. Dada vipi, mbona hatumuoni?
Dada mwenzangu juzi walimpigia simu usiku, kuna dada mmoja akamwambiaje, mamako kazidiwa. Mamako kazidiwa. Yaani hata kushituka yule mwanangu. Nasikia sasa hivi sijui amehamia Saranga. Saranga.
Salanga ndo wapi?
Saranga iko huku huku. Kama una njia ya Temboni unaingia ndani ndani. Walikuwa wanajibishana na Happy jana usiku, nasikia kwenye simu ya mdada mmoja kaja hapa akawa anaongea naye.
Dada alikuja kwa ajili anawafahamu au ni mtu wenu au aliyotazama tu akajua mnapokaa?
Jirani tu hapo, mtoto mmoja jirani hapo. Akampigia simu kili, mama yako kazidiwa njoo.
Na ni kweli au alikuwa anamdanganya tu?
Walikuwa wanamdanganya labda aje, lakini hata kushituka.
Sawa mama Happy, pole bwana, Mungu atakubariki. Asipokuwepo yeye tutakuwepo sisi na mambo yote yatakuwa yako sawa, si ndio?
Amina baba, mbarikiwe na nyie pia. Mbarikiwe na dunia nzima wote. Amina baba.
Mtazamaji, kama ambavyo tumekwambia, sisi safari yetu tunaifungia hapa.